Madaxda Machakos ayaa shacabkooda waxa ay ugu baaqeen in sharciyadooda aysan cidna ku aaminin, islamarkaasina aan la dabamarinin maalmaha doorashadu ay socoto. Waxa ay sheegeen in sharciyadooda u dhalashada dalka iyo weliba midka codbixinta uu aad muhiim ugu yahay maalinta codbixinta, islamarkaasina codkooda uu yahay midda ay ku go'aamin karaan mustaqbalka dalka.
Naomba Wakenya wenzangu, hasa wakaaji ama wananchi wa Machakos County, na wasihi na warai wasiuze vipande zao. ID zao ni za maana, na tujue tukiuza hautapiga kura. Usipopiga kura, yule kiongozi ambaye hautaki atachaguliwa na wale wataenda kupiga kura. So nawaomba kwa heshima kuu na wasihi, tafadhali tusiuze our national IDs. Jambo la pili, siku ya Jumanne wiki ijayo ni siku ya kupiga kura. Wananchi wetu na wapiga kura nawasihi na nawaomba wajitokeze kwa wingi asubuhi na mapema, waende wapigie viongozi wao kura, wale wanaowapenda. Hapa Machakos, nawasihi wampigie gavana Wavinya Ndeti, ataenda kuleta yale mabadiliko inayofaa. Madawa zetu, mahospitali, mabarabara, maji. At least huyo ni mama ambaye anaelewa na amekuwa kiongozi katika kaunti hii ya Machakos. Najua tutaenda, kaunti yetu itaenda kuwa nambari moja kwa maendeleo. Na pia niulize Wakenya, tudumishe amani kabla, wakati kura zinaendelea kupigwa na hata baada ya kupiga kura. Kenya ni yetu na Kenya iwe baada ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Kenya ikue na ikue ni nchi ya amani. Tukuze demokrasia yetu kama nchi. Na niombe IEBC, Wakenya wanatarajia kura zikipigwa, zile kura jinsi zile zitapigwa, zitatangazwa vile mwenye kura alipiga. Kwa hivyo, sisi zote kama Wakenya tuweke nchi yetu mbele, ndio tuweze kuendelea kama nchi.
Kama mgombea.